Na miguu tu, guseni nyewe wote. Wewe vaa tu viatu vyako. Vaa tu viatu vyako. Ndio. Nazungumza na mtu ambaye amekaa kwenye moyo wako. Na hapa nazungumza na huyu mtu. Achia moyo wa huyu mama. Haya, na kuchoma kuanzia kwenye uto, sema moto! Sema moto! Ungua, ungua. Ungua. Kwenye huu moyo wake umetafuta nini? Biashara yako. Piga, achia. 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 Achia mwili wako. Free. Shwari kuu. Hapa nakutamkia na wewe funguka. Uwe huru. Free. Asante. Yaani watachotewa, eh? Ndio, hiyo damu ya Yesu ni ya kwako ya kutumia. Pale ambapo unaona kuna shida ya aina yote kwenye familia, nenea hiyo damu ya Yesu, tumia na kila kitu kinaisha muda huo huo. Sasa imebaki kuombea nyumbani, sitaomba tena, mimi natamka tu maneno. Nyanyua mikono yako. Utachotewa maji pale, Machame atasimama pale akichota maji. Waimbaji, mko tayari? Ushindi. Edward, weka mara moja wakati nawatamkia hawa watu. Nyanyua mikono yako. Nataka nikutamkia kwamba yule mtu aliyokunenea mauti namrudishia yeye mwenyewe. Yule mtu alionena vibaya kwa ajili ya familia yako hatapata kitu. Na kutamkia Bwana akakujaze baraka na zaidi ya kukujaza. Bwana akakuinue kila pembe. Ukae mtu wa kukumbukwa kila itwapo leo. Baraka ambazo zimesambaa Bwana akazirejeshe. Amani ambayo imepotea Bwana akarejeshe. Kupitia ya maji Mungu akakukumbuke katika maisha yako. Waliorudishwa nyuma Bwana amewarejesha tena. Wazungu uliokuwa unawahitaji Bwana amewaleta tena. Bwana atakuinua usiku na mchana. Utakuwa mtu ambaye haupungukiwi fedha. Na kutamkia baraka na zilindwe na Bwana kuanzia sasa, sema amen. Bwana asifiwe. Namuomba mama mmoja pale na mama Kesi. Njoo chapu mama. Tembea haraka. Mimi siko hapa, aje mara moja. Sogeni, pigeni magoti hapa kwa mama. Makesi anazidi kuwa kijana tu. Shikaneni mkono. Mkono mmoja nyanyua juu. Sasa huyu anaangalia hapa. Nyanyua mkono mmoja. Au simameni, simameni. Akina kama nawaumiza sijui. Nyanyua mkono mmoja. Naomba kanga kwa ajili ya mama Kesi amevaa kitoa. Hata huyo. Naomba unyooshe mikono miwili huku. Ndio. Yule dada njoo. Njoo dada. Dada aliyovaa nyekundu. Nyekundu ambaye ni mpauko. Na yule pia. Yeye ndio njoo. Unajua maneno tunapotamka yanakwenda kudumu. Unaweza ukakaa nyuma ukafikiri upokee, lakini unasikiliza kitu gani kinaongelewa, si ndio? Ukienda kwenye mkutano unasikiliza nini kinachoongelewa, hata mkutano wa shule, si ndio? Iguse hivyo, gusa hapa. Ndio. Naomba wahudumu waongezeke hapa. Sasa nichotea haya maji kidogo, ni ya pili. Kidogo tu ni ya pili. Machame anaenda wapi tena? Nyosheni mikono miwili, nataka kuyapima haya maji. Kidogo. Je, niliyotamka yatakuwa hivyo? Maana wengine mtaona mkishamaliza kule manyumbani, anakuja mtu mwenye pepo analipuka, sawa? Anakuja mtu ambaye dada, anakuja mtu ambaye ni mgonjwa, mwambie hivi, wewe jiguse kwenye kizingiti tu. Unamwambia kuanzia sasa nakutamkia shwari kuwa ananyanyuka hivyo hivyo. Maana kama huyo baba yule alikuwa anasumbuliwa na kiuno, ni sawa kwa muda mrefu. Lakini unaona tu kwamba baada nimetakasa maji nikaambia tumia hivi 1 2 3 ndio karama tunaendelea naye kesho, lala masaa 3 alafu utaamka utanipa.
Na nyie nawaambia mchenda kurusha, lala masaa 3 alafu uone Bwana atakuonyesha nini. Na kama upate usingizi ukapata usingizi mpaka uchague saa ya kulala na kuamka. Sasa ngoja tuyaangalie yana nguvu gani. Maji nimeshakutamkia nguvu na uponyaji. Hawa wanawake sasa ngoja niwarushie haya. Hivyo. Ehe. Hivyo hivyo naona nataka kuangalia kwamba yana nguvu gani. Sawa kabisa, ndio hivyo. Yaani hayo ndio mambo hayo. Huyo hapa. Yes, nyanyua mikono ndio. Nyanyua mikono. Yana nguvu ile ambayo yanatakiwa ndio. Kwa jina la Yesu Kristo yana nguvu yale. Yale yale yale. Kila mtu achia ndoa. Achia ndoa. Piga, achia ndoa kwa jina la Yesu. Piga ng'oka, achia ndoa. Achia, mwache, mwache. Achia ndoa. Unaachia ndoa uachie. Na kupiga mikuki ya utosi na hayo maji, angalia. Hayo maji. Nipa tena kidogo. Kinyika sana. Anajua kiarusha kweli. Kidogo tu. Leta, leta uone. Angalieni huku. Dada mweupe njoo. Njoo dada mweupe. Angalia huku. Kama uoni simama. Kuna watu wanakaa hapa nyuma. Mwambie huyo aliyovaa miwani aje. Pokeleeni mtoto. Njoo. Funga kanga pale. Kanga mara moja. Funga kanga. Hivyo hivyo. Mwache tu amfuate ni mama yake. Sogea huku, njoo huku, njoo. Sasa ni nguvu ya Mungu unapokea. Ehe. Gusa huyu, ngoja, ngoja niweke haya maji. Ngoja angalia. Naona anapofanya kazi haya. Gusa. Shangilieni Bwana. Ah, gusa hiyo mikono yake, gusa huo mkono. Gusa. Gusa hivyo hivyo. Gusa hivyo hivyo. Gusa tu, gusa, gusa, gusa. Gusa tu. Gusa, ndio kuna kitu kamata kabisa. Kamata huo mkono, ehe. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ndio utaona hiyo nguvu inakuja kwako pia. Hivyo hivyo. Na wewe shika hivyo hivyo. Shika, shika, mguse huyo. Mguse huyo, mguse. Mguse, mguse. Ehe. Ehe. Tapika hicho ulichokuwa umekila. Tapika hicho. Njoo, njoo Mispa. Njoo nyuma yake, tunajaribu haya maji tuangalie anafanya kazi gani. Si sawa? Tunajaribu kwamba anafanya kazi gani. Njoo, njoo. Njoo, sogea haraka. Sogea. Mimi nimeshabariki lakini naona mwanze kupeana
Lakini kwa utaratibu baba,
kwa utaratibu eh. Nendeni kwa utaratibu pale. Nyanyua mikono yako. Njoo nyuma ya huyu. Kwa jina la Yesu Kristo waliokufungia Mungu. Piga, achia. Achia. Fungia hiyo kanga. Achia. Achia mume wake ambao mmemfungia kuanzia sasa. Moto wake. Moto wake. Moto kwa jina la Yesu. Piga ng'oka, achia. Piga, achia. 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 Achia mpaka kwenye miguu yake. Machame,